Huu ni mwendelezo wa kanuni za kuishi bila ya kuugua. Kwa mara ya mwisho tuliishia kwenye kanuni ya jinsi ya kufuata maelekezo ya kula lishe bora, na leo tutaendelea katika kanuni nyingine inayosema kunywa maji safi na salama kulingana na uzito wako. Kama tujuavyo kuwa maji ni uhai. Maji yakinywewa kwa nidhamu na kuzingatia uzito wa mtu alionao, tunaweza kukwepa zaidi ya asilimia 60 ya maradhi mbalimbali. Muda sahihi wa kunywa maji ni mara tu unapoamka asubuhi au nusu saa au dakika 45 kabla ya muda wa chakula cha mchana au cha jioni, na muda uliobaki kunywa maji kiasi kwa kipindi fulani cha muda ukiwa umekaa na kunywa maji kidogo kidogo. Usinywe maji wakati wa kula au mara tu baada ya kula. Ukifanya hivyo unaharibu baadhi ya virutubisho vilivyopo kwenye chakula. Usinywe maji mengi kwa wakati mmoja ili kufikia kiwango chako unachostahili kwa siku. Hakikisha inapofika saa 12 jioni uwe umefikisha kiwango cha mwisho ili isikuharibie usingizi usiku. Je, unafahamu ni kiasi gani cha maji unatakiwa kunywa kwa siku kulingana na uzito uliokuwa nao? Hapa tutaeleza. Kwa mtu mwenye uzito wa kilogramu 0 hadi 9 anahitaji glasi moja ya maji, yaani lita 0.25. Kwa mtu mwenye kilogramu 10 hadi 18 anahitaji glasi 2 za maji, yaani lita 0.5. Kwa mtu mwenye uzito wa kilogramu 19 hadi 27 anahitaji glasi 3 za maji, yaani lita 0.75. Na kwa mtu mwenye kilogramu 28 hadi 36 anahitaji glasi 4 za maji, yaani lita 1. Kwa mtu mwenye kilogramu 37 hadi 45 ni glasi 5 za maji, yaani lita 1.25. Na kwa mtu mwenye kilogramu 46 hadi 54 anahitaji glasi 6 za maji, yaani lita 1.5. Kwa mtu mwenye kilogramu 55 hadi 63 ni glasi 7 za maji, yaani lita 1.75. Kwa mtu mwenye kilogramu 64 hadi 72 anahitaji glasi 8 za maji, yaani lita 2. Kwa mtu mwenye kilogramu 73 hadi 81 anahitaji glasi 9 za maji, yaani lita 2.25. Kwa mtu mwenye kilogramu 82 hadi 90 anahitaji glasi 10 za maji, yaani lita 2.5. Kwa mtu mwenye kilogramu 91 hadi 99 anahitaji glasi 11 za maji, yaani lita 2.75. Kwa mtu mwenye kilogramu 100 hadi 108 anahitaji glasi 12 za maji, yaani lita 3. Na kwa mtu mwenye kilogramu 109 hadi 117 anahitaji glasi 3 za maji, anahitaji glasi 13 za maji, yaani lita 3.25. Kanuni nyingine ni kuhakikisha shinikizo la damu au presha visiwe zaidi ya 120 na visiwe chini ya 80. Shinikizo la juu la damu, yaani HTN, au presha ya juu ya damu, yaani HBP, ni ugonjwa sugu ambapo nguvu ya msukumo wa damu katika mishipa inakuwa kubwa kuliko kawaida. Ongezeko hilo hupelekea moyo kufanya kazi kupitiliza kiasi chake ili uzungushe damu katika mishipa ya damu. Kwa kawaida tatizo hili halina dalili, lakini likizidi huleta madhara makubwa kwa afya. Shinikizo la juu la damu hupelekea mwili kupooza, mshtuko wa moyo, mashambulizi ya moyo, moyo kushindwa kufanya kazi yake, kutuna kwa ukuta wa mishipa, na inasababisha ugonjwa wa sugu wa figo. Ongezeko la wastani wa shinikizo la damu hupunguza matarajio ya muda wa kuishi. Kipimo cha kawaida cha shinikizo la damu ni 100 hadi 140 milimita za zebaki. Kipimo cha juu ni 60 hadi 90 milimita za zebaki. Kipimo cha chini Cha shinikizo la juu hutokea kama kipimo kitakuwa zaidi ya 140/90 kwa muda mrefu.